Habari kaka.
Nzuri, nikusaidieje?
Hivi mfikaje hapa kaka?
Ati nimefikaje fikaje hapa? Wewe sio kutukana watu mtaani wewe. Ha? Ati unajifanya Bontown, hata kama sikujui jina nitakupa jina. Wewe waitwa Yuba. Muangalie mwanzo venye alivyo. Ndugu yako ametulia kweli, hata kama hajatuambia jina. Wewe ndio kujifanya kupita mtaani kabisa kutukana wazee wa watu. Huu mtaa mbaya wewe kijana. Hebu angalia jinsi nani vijana wenzako tumetulia sisi. Ha? Hatuwajifanya umetoka huko sijui wapi huko. Wewe Yuba tu wewe. Umesikia? Na hapo ulipo basi nikwambie umegusa sipo. Labda ukamuulize ndugu yako kwa nani kabisa huko. Hapo ulipogusa sipo. Ukachezee vijiji vingine. Umcha si mzuri kabisa ninavyokuambia. Maana yake ambaye anayekwambia yakupenda. Sawa? I tell you the truth. I love you. Sawa? Huu mji sio huu. Kachezee kwengine bana. We Yuba nini wewe? Pumbavu.
Kaka. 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 Alikuwa ameenda wapi asubuhi? Hata ndo alikuja juzi, ni mgeni. Hata nikoroga. Acha nifuatilie.
Na haya ndo maisha halisi ya kijiji hichi.
Sasa kaka, sasa kuna ndevu lakini nda njia nipata mzee mtaa yani wote huko mtaani, kama zapata mzee mtaa yani.
Hapa mtaani huko mtaa mtaa. Wewe umetoka hivi uenda na hivi. Sasa huku kwenye waenda kuna barabara hapo kwa nini katikati.
Sasa basi mimi niende njia nipata kwa mzee mtaa huko leo leo.
Sawa, sasa niende.
Asante kaka, lakini sawa sawa.
Mimi atakuwa ameenda disco kupata marafiki zake. Mimi ninavyomjua mkubwa wangu Hussein, sio mtu wa kupati na usiku.
Kwani mgeni kwa mtaa?
Eh, ni mgeni amekuja tu juzi. Namsakasaka hivi mtaani nione kama nitampata.
Ah, kama endelea kumtafuta, acha mimi niende hivi, kuna shule atakwenda kufanya.
Ah, Yasir.
Vipi?
Mbona pekupeku hujavaa viatu? Mbona sikuelewi?
Chana viatu. Naishi hivi umemwona yule brother yangu yule mgeni mgeni?
Ah, bradako? Bradako upi? Alafu sinajua bradako si ako mjini ama alikuja lini?
Alikuja huku wiki iliyopita.
Ah, oh. Mi basi hata sina hizo taarifa kabisa, ni sina.
Na alikuja wiki iliyopita. Tumelala, saa nimeamka simuoni. Sasa nikasema acha nikamcheki cheki mtaani huko. Pengine umemuona hivyo juu.
Mi yani mimi sina hizo taarifa kabisa. Ni hata sijui kama ndugu yako alikuja. Sijui. Na amepotea ni amepotea kivipi vipi? Lakini unajua nini? Wewe fanya hivi. Zunguka huu mtaa hapa juu hapo kwa mzee Chome hapa. Uangalie angalie hizo area za hapo. Labda unaweza mpata. Mimi naona ungefanya tu hivyo.
Sawa basi, acha nimcheke hapo juu.
Ah, basi sawa, utie bidii.
Watu maskini maneno haipo.
Sasa wewe usijali, wewe muangalie angalie tu kuweza mpata. Da. Hizi taarifa ni hata sina kabisa, yani sina hizi taarifa za huyu. Yaani ndo amekuja, ndo amepotea. Kivipi vipi? Lakini ushajua kitu. Hichi kijiji hichi sicho. Sasa huu ameshajichanganya tayari najua. Lakini sawa, acha tuone weza mpata.
Hii siku ya leo lakini imeenda vizuri.
Kwa nini mwana?
Yule kijana yule alijifanya kuwa yapenda madem zetu hapa mtaani. Nimeenda nikampata huko chini huko kisimani huko akiwa kifua wazi. Nimefurahi sana yani. Kijana alikuwa na mbwembwe. Sijui akipita huku apita na madaha. Amevaa sijui macheni yake yale, sijui dhahabu zile nini. Yajifanya yeye Bon Town, kwani sisi wa wapi? Mimi nakwambia venye tuliongea si ndio hivyo?
Si ndio wenyewe. Hivyo ndio vitu ambavyo tulikuwa tunafaa tumfanyie yule kijana kwa sababu hasikii sana yule.
Nayo ni hivyo kweli. Yule kijana anastahili pigo hilo. Wewe su nyamaze. Ah, huwezi tulia. Nini? Wewe hujakula. Utakula nimekwambia.
Oi, oi, oi.
Ah.
Lakini jamaa, ili tunalolifanyia yule kijana si vyema jamaa.
Eh. Kivipi, kivipi? Wewe vipi lakini? Unajifanya mchawi mchawi wa huruma eh? Yule kimbelembele. Ukichukulia demu wako wewe. Mimi juzi namuona na demu wangu tu mtaani viwapita. Nikasema hii hailali, hii nitailaza tu nje. Na sivyo nimefanikiwa.
Ndio maana mimi nikaichukua nikaenda ilaza kule nje.
Hivyo sawa. Mimi yule dogo nitamlaza juu ya mti. Sawa? Mimi nitamlaza juu ya mti.
Hiyo ndio yafayo adhabu hiyo.
Mimi siwezi kaa hivi hivi tu, naonyesha madharau hapa. Nimekasirika sana.